Wakati wasanii wa Bongo Flava wakiendelea kukosoana kupitia mitandao ya kijamii, wanamuziki wa Afro Jazz wameibuka na kuwataka wasanii wa Kitanzania kuheshimu na kukuza vya nyumbani badala ya kuiga vya wengine. Hayo wameyabainisha katika usiku wa jazz uliofanyika jijini Dar es Salaam, huku akisema muziki unaotrendi huwaga hudumu, bali muziki mzuri ni ule unaoishi muda mrefu.
Okay, kwenye platform za muziki kuna vitu tunaviita vile vinavyodumu na trending. Trending huwa ni muziki unakuja, watu wanaufurahia kwa muda fulani, lakini baada ya muda unapotea. Lakini kuna ule muziki ambao unakaa. Sasa ni ngumu kuwazuia watu kwenda na trending kwa sababu tuko kwenye wakati ambao biashara ya muziki imezidi kuwa kubwa, na mwisho wa siku mtu anaangalia streamers ni wangapi, kiasi gani kinaingia mfukoni. Lakini ninachoweza kusema ni kwamba pamoja na kuwepo kwa hizi trending, tusisahau sisi ni nani na kile ambacho tunaweza kukifanya kwa manufaa ya nchi yetu na kuwafanya wengine pia wakachukua muziki wetu kama trending kwenye nchi zao. Kwa hiyo si discourage kufuata trending, lakini pia tuweke msisitizo mkubwa kwenye kile tulichonacho wenyewe, tukakipa push zaidi na kikaenda mbali zaidi, kwa sababu tuna muziki mzuri sana Tanzania. Tuna aina mbalimbali nyingi za muziki tunazo hapa Tanzania na zina mashabiki wa aina mbalimbali, lakini bahati mbaya kwa namna moja ama nyingine muziki huu umekosa popularity, haufahamiki sana vya kutosha. Kwa hiyo nimeona kwamba ni wakati ambao sasa tunaweza tukajikusanya kama wanamuziki tukautambulisha huu muziki na tukaweza kuwaridhisha wale mashabiki wa aina hiyo ya muziki ambao tunao tayari hapa nchini Tanzania.
Labda katika mziki huu wa Afro Jazz, tunapozungumzia Afro Jazz ambayo umeamua kuihuisha wewe, Watanzania watarajie kitu gani hasa kutoka kwenye mziki huu?
Yes. Watarajie kupata sound unique ambayo inatokana na makabila yetu, nyimbo za mbalimbali kutoka kwenye makabila yetu tulionayo Tanzania na Afrika kwa ujumla, tukichanganya na vionjo vya muziki wa jazz ambao huwa unapigwa na wenzetu. Kwa hiyo tunachukua melodi zetu za asili tunachanganya na muziki wao, alafu tunapata sauti ambayo ina umaarufu fulani na unasikilizika vizuri pia kwenye masikio yetu, tofauti na tulivyozoea kusikia ile muziki yetu ya asili ikiwa tofauti kama yenyewe jinsi ilivyo. Sio kwamba tunaibeza au tunaipuuza, tunaithamini, na ndio maana tunaamua kuikuza pia na kuipeleka mbele zaidi kwa kuwapa wasikilizaji waliko ndani na nje, kuwapa ladha ambayo ni sisi wa Afrika na ladha yao combined together.
Leo tumewaandalia Afro Jazz Evergreen. Hiyo Evergreen ni theme tu ya leo kwamba ni Evergreen, lakini the theme kabisa ni Afro Jazz. Na nia na madhubuti ya kuanzisha kitu kama hiki ni kwa sababu hii genre ya jazz kwa Tanzania ni muziki ambao ulikuwa haujawahi kupewaga sana kipaumbele, lakini kwa sasa tuliamua kwamba tujaribu kukifanya hiki kitu kionekane, kwa sababu kuna washabiki wengi, lakini hatukuwahi kuupa kipaumbele na ni muziki ambao hujawahi kupewa kipaumbele sehemu yoyote ile. Kwa hiyo tuliamua kwamba tuianzishe hapa Tanzania ili hiyo genre nayo iweze kutambulika na iweze kwenda kufanya vizuri huko baadaye.
Ninachokitegemea kwa sababu mziki wa Afro Jazz hauko nani ule hauna upana ndani ya nchi yetu, so ninachokitegemea kwa hichi tunachokifanya, siku moja Watanzania wawe aware kwamba kuna mziki wa Afro Jazz nao ni mzuri, tena ni mzuri. Nachoweza kusema sio mbaya kuchanganya, sio mbaya tukiwa na flavor tofauti tofauti, lakini ninachoweza kuwaomba kwamba kwa sababu tayari kuna wasanii ambao wanafanya vizuri katika soko la mziki Tanzania, wanaweza wakatafuta kujifunza kufanya Afro Jazz kwa sababu ni umebeba utamaduni wa Kitanzania pia na ni mziki mzuri sana, mziki ambao huwezi tu kufanya umelala umeamka ukafanya, lazima upitie shule ukasomee na yes uweze kufanya vizuri.
Labda mna mpango gani? Inaonekana kwenye mziki huu kuna idadi ndogo ya washiriki wanawake. Mna mpango gani katika kuwawezesha wanawake kuwa miongoni mwa wasanii ambao wanashiriki?
Kwa mkakati wetu wa baadaye, tumepanga kuweka training, kuweka mafunzo kwa ajili ya nani ya kuspread huu muziki.
Muziki wa Afro Jazz. Kwa hiyo miongoni mwa mafunzo ambayo tutafanya, tutawa invite wanawake wengi ili nao waweze kuwa part ya huu muziki.
Kwa majina anaitwa Humphrey Muba, ni msanii wa jazz music. Niko hapa leo kwenye hili tamasha la Afro Time Jazz. Tumewaletea Afro Jazz hapa Tanzania. Huu ni mziki ambao ni mchanganyiko wa mziki wa Tanzania lakini pamoja na mziki wa jazz. Leo tunaenda kuona nyimbo tofauti. Tunaenda kuona nyimbo tofauti. Tumezoea kuona wasanii wakiwa wanapigiwa mziki na wanamziki nyuma, lakini hatujawahi kujua hao wanamziki wana kitu gani hasa. Sasa leo tunapata nafasi ya kuona wale hasa wanamziki ni kitu gani wanaenda kukionyesha mbele ya hadhara.
Okay, tunaona hii ni mara ya kwanza kwa Afro Jazz kufanya tamasha kwa hapa Tanzania.
Yes. Ndio.
Nini pengine matarajio yenu na nini ambacho mlikuwa mnakifikiria mpaka mkaja mkaja?
Matarajio yetu ya kwanza ni kuleta awareness. Kuleta awareness kwa watu, watu waufahamu mziki zaidi. Hasa hasa vijana. Tunatamani vijana wengi waweze kufahamu mziki na kuona kwamba sio lazima iwe Bongo Flava tu, sio lazima iwe reggae, lakini hata jazz ni mziki ambao unaweza ukasikilizwa, ni mziki mzuri, ni mziki naweza nikasema ni mziki wenye hela, ni mziki wa bei. Kwa hiyo ni ndio matarajio ya msingi hayo. Nachoweza kusema ni kwamba sitamani kusema miziki mingine sio mizuri, lakini natamani kusema mziki wa jazz ni mziki ambao unaelezea sana hisia zaidi tu ya maneno. Yaani kwenye huu mziki unaweza ukasikia mziki wenyewe bila hata maneno, lakini ukaelewa zaidi sana yule mwandishi alikuwa anamaanisha nini hata kabla hajaongea. Kwa hiyo nikitofautisha na mziki mwingine kama Bongo Flava, naamini hichi ni kitu tofauti ambacho kinaenda kugusa hisia za watu wa rika tofauti, mzee, mgonjwa, kijana, mtoto. Ni mziki ambao unaweza kuweka, hautajali lugha chafu, hautasikia lugha chafu kwenye mziki wa jazz, tofauti na mziki mingine. Kwa hiyo naamini ni kitu cha tofauti na ni kitu cha kusikilizwa.